Sasa muongeze naye kidogo. Hem, tusizi hapa kidogo.
Mila zetu tamaduni zinasikitisha, twenda wapi jamani Afrika eh?
Niambie. Kesho.
Safi.
Sasa kuna ishu moja huko nataka wenzetu.
Kuna nini?
Bibi, mbona sielewi?
Uelewi nini?
Yaani
Mbona sikuelewi?
mami.
Chichi, sijapewa mikoba na babu yangu kwa ajili ya kukuchunga wewe, bali kulinda familia yangu isiteseke na matatizo ya binadamu.
Nisamehe kwa hilo kaka.
Kiti yako imeomba ahadi kutoka kwetu, kutoka kwenye familia yetu,
Najua.
ili nikuchunge kokote unapokwenda.
Ndio.
Unataka makubwa Chichi?
Hapana.
Chichi, nina mambo mengine ya kufanya kwenye familia, sio kwa ajili ya kukufuatilia wewe tu Chichi. Nitamkabidhi kiti yako akufanya anavyotaka Chichi.
Nisamehe.
Mwambie huyu bwana wako anakusumbua, kama anataka aje akuoe nyumbani. Nataka nikukute nyumbani mara moja kabla mimi sijafika.
Twenda wapi jamani Afrika eh? Hey, maadili yanapotea. Mila zetu tamaduni zinasikitisha, twenda wapi jamani Afrika eh? Hey, maadili yanapotea, wakubwa kwa wadogo, wapi tunaelekea?
Siku nyingine.
Au sio?
Mila zetu tamaduni zinasikitisha, twenda wapi jamani Afrika eh? Hey, maadili yanapotea, wakubwa kwa wadogo.
Wewe nini? Nini? Kuna nini? Umekweje? Ha? Je, huyu?
Nema, nema, nema. Vipi?
Mimi sijui kuna nini. Umekuwaje? Kuna nini? Kazi. Kakaku nini? Basi. Jamani.
Vipi hapa? Vipi? Maneno.
Mnatania.
Nini tena hapa? Kuna nini hapa?
Kiti wako mchafu.
Ehe.
Baba anafanya ngii.
Amefanya nini kiti?
Kafanya vitu vingi sana.
Tuambie, sisi hatujui.
Kiti wenu, kiti wangu mchafu. Mchafu sana. Katoka kwa mamake.
Ha?
Ndio.
Dada zangu, haya ni matatizo ambayo kila siku nawakataza na wakataza. Kiti, unazungumza na Murekwa, unazungumza na mchunga anayemchunga kiti yako.
Ndio. Ndio.
Ni mimi nilikabidhiwa mizigo yote ya kumchunga. Nimechunga sana, nimechunga sana na nawaahidi kumchunga sana. Alipotoka sisi hatujui, wewe unajua alipotoka. Unatuambia amekwenda kufanya machafu?
Ndio.
Tunaomba usimpe adhabu kwanza kiti yako.
Haiwezekani.
Tunaomba kiti mpaka pale tutakapopata jibu, tumuulize atuambie wapi alipokwenda.
Haiwezekani.
Na kuahidi nitamfuata mpaka huyo ambaye alikwenda kufanya neema chafu nimlete mbele yako.
Unanielewa?
Ndio.
Na kuhakikishia nitakuletea kiti yako, mchafu wa kiti wako. Nikiwa nimekabidhiwa mkoba huu kwa ajili ya kumlinda dada yetu, nitakuletea. Tunaweka ahadi, nitakuletea. Toka!
Wewe mjukuu wangu wa kiume na hawa wa kike, mimi niko hapa na bibi yenu huyu.
Ndio babu.
Kwa hiyo mimi nishazeeka, baba yenu amekufa, wewe ndio mtoto mkubwa wa kiume, uwatunze ndugu zako mpaka watapoolewa.
Sawa sawa babu.
Umekubali?
Ndio babu, tunakuelewa vizuri tu babu.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo majukumu yote yako kwako, na hivi sasa na kukabidhi madaraka yote yako juu yako.
Asante sana babu. Na pia babu, nikuaminishe tu kwamba nitaiendesha familia na dada zangu nitawachunga mpaka pale watakapokwenda kwenye mbili zao. Kila kitu kitaenda sawa babu yangu.
Sawa.
Nitafanya kila kitu ambacho ulichotuagiza tukifanye.
Sasa.
Kama baba alivyofariki na alivyoacha usia kwako utulee, na sisi pia au mimi pia kama mwanaume ambaye nilobakia kwa dada zangu, nitawatunza na nitawachunga mpaka pale watakapofanikiwa kwenda kwenye maisha yao, watakapoolewa wakiwa na waume zao.
Yaani huyu
Hai.
kuna nini?
Pole sana kwanza.
Uko sawa? Kwani dada ulienda wapi? Nitoka kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako yupi? Rafiki yako yupi? Pale kwa Mwajuma. Una uhakika?
Una uhakika ulikuwa kwa Mwajuma wewe?
Ndio. Sema ukweli hapa. Kweli ninachokisema.
Dada, nilipokea kila kitu kutoka kwa babu kwamba nitakuchunga, nitakulinda mpaka pale utakapopata mji wako au utakapopata mume wako. Lakini dada yetu humu ndani, wewe ndio umekuwa mcharuko sana wa kutusaliti na kutokutuheshimu. Mwalimu wako amekuja hapa amelalamika sana, umetoka kwenye kufanya mambo ya hanasa, mambo ya kishenzi, mambo ya kichafu. Alafu sisi unatudanganya, sisi utudanganyi, unajidanganya mwenyewe dada. Lakini kabisa hayo mambo nakusui, acha. Kama huyo anayekutaka anakupenda, mwambie aje hapa kwa wazazi ambaye wanaokulea, wanayekuchunga, afate taratibu za kibinadamu zinazotakiwa.
Maadili yanapotea, wakubwa kwa wadogo, wapi tunaelekea?